Usafi unakuja. Jamani, mimi naomba itifaki nimeizingatia kupitia meza yenu hiyo, na hiyo meza nyewe wote ni wenyeji kwa eneo langu hili. Kuna maeneo yamekwisha kuwa kama sugu. Nilikuwa naomba viongozi wa eneo hili, wajumbe, tusaidizane kuhusu hili jalala. Ninafanya kazi nyingi sana mimi kuhusu hili jalala. Ukiliona limetakata hivyo, kwa mtu aliyeliona awamu ya kwanza jalala hili, na pale mbele pale tena kuna jalala. Ninachoomba tusaidizane ni hawa wafanyabiashara wanaokuja kufanya biashara usiku, wanakuja wanatapakaa, wamenya viazi mviringo, matunda, wote wanakuja kumwaga hapa na wote wanakuja kumwaga pale mbele yangu. Je, hata hiyo mita 10 nitaiweza?
Tupo ndani ya kata hii. Ulinzi na usalama ni jukumu la wananchi wenyewe kwa mujibu wa sheria ya nchi hii. Polisi hata kama tukiwaleta hapa hawatoshi. Kama hatutaonesha ushirikiano nao bado tutafeli. Mheshimiwa, ningekuwa hivyo, tunatambua ya kwamba maeneo yako ya biashara unapoishi una watu wanaokulinda. Tuonyeshe mshikamano na utuonyeshe sisi hapa wanakata ya Majengo ya kwamba tuko pamoja. Tunauomba mchango wako na wewe uwajibike. Asanteni sana.
Sana kata yetu ya Majengo ni kongwe, kwa hiyo haina kero nyingi, ni chache chache. Mimi msisitizo wangu pamoja na masuala haya tuliyoyaona, nani, huduma ya afya, elimu na kadhalika, lakini kuna kitu hiki, huu gulio la Capri Point, huwa najaribu kufuatilia, nagundua kwamba kuna watu wengi hawapati fursa ya kufanya biashara hapo, na ni kwamba wao, yani fursa imekuja kwenye kata yenu, lakini unakuta wanaofaidika wengi wanatoka mbali. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, akina mama, akina baba, kama unaona unaweza kufanya biashara yoyote, tumieni gulio kuongeza kipato. Haitakuwa na maana tulipambana mpaka ile gulio likawepo, watu wakaleta fitina, lakini tukapambana choo kikajengwa, alafu wewe mwana Majengo uko hapa hapa huingizi hata sumni kwenye hilo gulio. Kwa hiyo niendelee kuwaomba pamoja na miradi maendeleo mingine mliyosikia, lakini endeleeni kutumia hiyo fursa kuongeza kipato. Mlango uko wazi, kina mama, vijana, wakina baba ambao unaona una sifa ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti au mjumbe, nafasi zitakuwa wazi, karibuni mgombee, kwa sababu ndio demokrasia. Tumeelewana jamani? Mfanye utaratibu, mpite, muandike majina, muwasajili majina yao, mwajue ni wakina nani, alafu muwape utaratibu namna gani ya kuishi bila kuchafua mazingira. Naona mtaweka vizuri na mtawaambia tukikuta takataka kesho na kesho kutwa hapa tunajua ni wao, utaratibu mwingine utafuata. Kwa hiyo nitaomba leo leo mpite mwasajili, alafu mchukue utaratibu mzuri ili tuweze kudhibiti hilo jambo. Swala la watoto wadogo kucheza barabarani, jamani, mimi niongelee swala hili. Unajua wakati mwingine mpaka tunawaza hivi miaka 15 20 mbele hii dunia itakuwaje? Kwa sababu saa hizi swala la maadili watoto linaenda linashuka kila siku. Sababu ziko nyingi, hatuwezi kuzisema hapa. Lakini niendelee kusisitiza kwamba jamani, tuchunge watoto wetu. Na bahati mbaya sana mtoto anakukimbia barabarani, wewe mimi naendesha gari, ukimgonga kwa bahati mbaya, hata kosa ni la mtoto, baba atakuja na shoka na mama atakuja na mwiko, na kosa ni la mtoto. Umeona bwana? Kwa hiyo tuendelee kudhibiti watoto kwa sababu maeneo haya ni hatarishi. Na bahati mbaya sana wengine hawajui umu sheria za trafiki zinasema upunguze mwendo uende spidi 30, lakini watu tunashuhudia mtu ana spidi 70 anapita huko.
Usafi huo unafanywaje? Wewe nyumbani kwako ni hapa, utafanya usafi nyumbani kwako, lakini utaingia mpaka kwenye ule mtaro, utausafisha ule mtaro, kama kuna chupa, kama kuna taka utazitoa. Usafi huo ni endelevu na tunatakiwa tuufanye sisi wenyewe, sio mpaka tuje tusukumwe sukumwe.